Kila kizuri cha leo hakikosi asili yake. Mnamo tarehe 9 Disemba mwaka 1961 rasmi lilizaliwa taifa lenye amani, upendo na utulivu ndani yake. Taifa hilo likaitwa jina la Tanganyika. Hilo ndiyo taifa lililojaliwa na hilo ndiyo taifa lililojaliwa kila kitu: ardhi yenye rutuba, upendo, watu wenye amani, utu na utulivu ndani yake. Taifa la Tanganyika likaanza kukua kimaendeleo katika nyanja mbalimbali, nyanja za kiuchumi, nyanja za kijamii, nyanja ya elimu, afya na mengi yakafanyika katika kuleta maendeleo ya kila aina na kila mahali. Kwa kutambua umuhimu wa uhuru na kutambua umuhimu wa maendeleo yaliyoletwa na uhuru wa Tanganyika, Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro ikiwa ni miongoni mwa halmashauri zinazofaidika na matunda ya uhuru wa Tanganyika katika nyanja mbalimbali. Katika nyanja ya afya, Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro ni miongoni mwa halmashauri zilizofaidika kwa kiasi kikubwa katika miundombinu bora ya afya, vifaa tiba na wahudumu wa kutosha katika nyanja hiyo. Haya yote ni matunda ya tarehe 9 Disemba mwaka 1960. Kongole miaka 62 ya uhuru. Kongole mawaasisi wa miaka 62 ya uhuru. Hayo yote si tu sekta ya afya imekuwa na mafanikio makubwa katika miaka 62 ya uhuru, ila miaka 62 ya uhuru kuna mengi yamefanyika. Sekta ya elimu ni miongoni mwa sehemu iliyokuwa kwa kiasi kikubwa. Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro ni katika miongoni mwa halmashauri zilizofaidika katika miundombinu bora ya elimu katika nyanja ya elimu. Awamu ya sita imefaidisha halmashauri ya Morogoro katika namna mbalimbali ya elimu kwa kuleta madarasa yaliyokuwa bora, miundombinu iliyokuwa bora, vitendea kazi vilivyokuwa bora na namna mbalimbali ya kuleta miundombinu bora.
Kupitia miundombinu hii inaweza kwenda kutusaidia kupata elimu bora. Kama tunavyojua, mfano tukiweza kwenda kukaa katika darasa moja watu wengi, ule mbanano na ule hatutaweza kwenda kukaa kwa amani, vile vile hata walimu wataweza kwenda kuchoka. Kwa hiyo kutokana na hii miundombinu ya kupata mabweni itaweza kwenda kutufanya sisi kupumzika, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunalala wawili wawili, ile pale ilikuwa inatupelekea kwenda kupata matatizo.
Na hii yote ni matokeo ya tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Kongole miaka 62 ya uhuru wa taifa la Tanganyika, kwa sasa taifa la Tanzania. Haikuiacha mbali sekta ya kilimo ikiwa ndio uti wa mgongo wa mataifa yoyote yale ulimwenguni yanayopiga hatua katika namna mbalimbali ama yale yaliyopiga hatua katika namna tofauti. Kilimo ndio uti wa mgongo katika taifa la Tanganyika ambalo kwa sasa ni taifa la Tanzania. Katika nyanja ya kilimo, serikali imejaribu kuweka fedha nyingi katika eneo hilo, na haya yote ni matokeo ya miaka 62 ya uhuru. Halmashauri ya Wilaya Morogoro ni miongoni mwa halmashauri zinazozalisha mazao bora ya viungo. Hii ni sekta ya kilimo, na hakika kwa sasa matokeo ya miaka 62 ya uhuru yameifanya halmashauri ya wilaya Morogoro kulima kilimo kilichokuwa bora na kilimo cha kisasa kinachozingatia nyakati na muda. Haya yote ni matokeo ya tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Kongole wa asisi wa uhuru wa Tanganyika. Maendeleo haya hayakuiweka mbali sekta ya mifugo pamoja na sekta ya uvuvi, na hii yote imefaidisha halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Imeifaidisha kwa hali na mali halmashauri ya wilaya ya Morogoro katika kufuga kisasa katika namna mbalimbali, kutoka kufuga kimazoea mpaka kufuga kisasa na kuleta matokeo kwa wananchi wake wa hali ya chini na wa hali ya juu. Na haya yote ni matokeo ya miaka 62 ya uhuru, na haya yote ni matunda ya miaka 62 ya uhuru. Kongole miaka 62 ya uhuru.
Nilisoma shule ndani ya shule ya Mjerumani, ndani ya kanisa. Wakati huo kulikuwa mahekalu ya Mungu ni mawili tu, ilikuwa Kidung'embe na msikiti wa Ijumaa. Baada ya hapo ndio inakuwa ya tatu ni ile Anglikana pale Liti. Mimi Idi Ali Mosi, kwanza naomba nashukuru sana Mwalimu Nyerere kututoa kwenye ukombozi Ndani ya shimo lililochimbwa na mkoloni.